Kitu kimoja. Hebu nisikie kwa kitu kimoja. Kazungumzia sisi miaka 10 ya kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Hivi scenario ya ubingwa wa Tanzania ina maana huyu na utu uzima wake aliokuwa nao sasa hivi, ujana aliokuwa nao, maana ujana wake bahati nzuri na anavyoongea anaonekana na akili timamu. Ina maana hajui scenario za ubingwa wa Tanzania. Na kutolea mfano, yeye mshabiki wa Yanga, natolea mfano wa naomba nitoe mifano miwili kwenye timu hizi zote mbili. Kwa maana Simba na Yanga.
Okay, sawa.
Simba wametoka kucheza mechi na Coast hapo KMC Complex hapo.
Yes.
Sawa. Ile mechi mpaka yani ile mechi inamalizwa wakati shambulizi Coast anaenda Maana yake na kulikuwa na asilimia kubwa kupata goli.
kushambulia.
Lakini ile mechi inamalizwa, ile movement, ile move inakatwa, mpira unaisha. Jana Simba amefaulu kwa dakika za nyongeza zimeshaisha.
Okay.
Lakini bado refa anasikilizia kwamba shambulizi lifanyeje?
Likamilike.
Likamilike ili tuone litakuwa na impact gani. Hiyo ni kwa Simba. Twende kwa Yanga sasa. Yanga mwaka jana wametangaza ubingwa na wamechukua ndoo. Sawa, mabingwa wetu ligi kuu Tanzania bara. Lakini Yanga wamecheza mechi hizi ambazo za kumbukumbu yangu mimi. Wametoa wachezaji kwa kadi nyekundu baada ya mechi kuwa ngumu. Wamecheza mechi na Tanzania Prison. Mbeya. Umeelewa? Mechi ilikuwa ngumu. Yaani mechi unaiona kabisa hii mechi kama sio sare basi atakufa huyu mwananchi.
Watu wanalimwaga hapa.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Lakini wanapewa kadi nyekundu watoto. Ile bahati nzuri za kadi nyekundu kinachotokea unajua kitu gani? Ikija baadaye kamata masaa 72 wanasema ile kadi ilikosewa, ile kadi sio halali, kwa yule mchezaji atarudi kucheza mechi ijayo. Kwa hiyo unaona ni scenario ambazo unaziona na sio game hiyo tu. Wakaja kucheza hiyo nimekutajia Prison, na kutajia mechi ya Coastal Union pia. Vile vile huyo huyo Azam Complex na Yanga mwaka jana.
Okay.
Lameck Lawi anachezea Umeme, Coast anakufa kamba moja. Umeelewa sijui? Yaani kwa hiyo hizi scenario za ubingwa anapokuwa anaziongea anabidi awe anajua kwamba ubingwa wa nchi ya Tanzania kwa timu nje ya Simba na Yanga kuna vitu vya kufanya ambavyo ni vizito. Yaani inabidi upambane kweli kwa kweli. Na upambanaji wako usipambane tu kwenye pitch. Tatizo la mpira wa Tanzania inabidi upambane pia nje ya uwanja. Ndio shida inapokuja.
Sasa.